Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Ni siku chache yakini ambazo zahesabika, tumche Mola Manani, ndo lengo lake hakika. Ni mwezi wa ihsani na huruma bila shaka kwa walio masikini na wanyonge kadhalika, wale
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, tukiendelea na programu yetu ya kufuturisha na kufungulisha watu saumu, alhamdulillah leo tuko Barsheba, maskani inayojulikana 26 ambapo kwamba iko Nyali sub county. Alhamdulillah, naweza nikasema ya kwamba nimezuru maskani nyingi tangu Ramadhani ianze, lakini nawapongeza vijana wa 26 kwa walivyotupokea kwa bashasha na furaha, bali hata vijana wamesema ya kwamba shekhe, twakuomba ya kwamba isiwe ndiyo mwisho wa wewe kuhudhuria kwetu sisi, iwe ni mwanzo, lakini liwe ni jambo la kuendelea. Na waahidi vijana, inshallah kwa taufiki ya Mungu tutawazuru. Lengo letu inshallah ni kupeana nasaha. Asanteni sana, ni kuwapa nasaha za kidini, tuangalie vipi tutaweza kubadilika kidini, vipi tutaweza kubadilika kidunia, vipi tutaweza kubadilisha muamala wetu na Mola wetu, vipi tutaweza kubadilisha muamala wetu na wazazi wetu, vipi tutaweza kubadilisha muamala wetu na hata watu waliotuzidi umri. Leo kila jambo tukisikia kwamba vijana hivi vijana vile, sisi hatusikii raha, bali mimi naamini kuna mengine hata vijana mufanya, ama vipi? Lakini singizio ni vijana. Kwa hivyo nataka kuonesha kwamba la, si sote kwamba ni wabaya, sisi ni vijana wema, na kama sisi pia ni wabaya, tuko tayari kubadilika. Mko tayari kubadilika ama mko tayari? Asanteni sana, Mwenyezi Mungu ahifadhi, Mwenyezi Mungu awabariki. Kuna watu zakatizama sema pale hakuna wafungaji, lakini tuambie hebu ambieni tumefunga. Asanteni sana ndugu mtazamaji katika imani, nazungumza kimaskani kwa kuwa niko maskani, lakini mwanaelewa, na nikiwa msikitini tazungumza kimsikitini. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote. Hapa nawapa nafasi watoto, kila mmoja mwenye lake ataka kuchangia basi nachangie. Naam.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Abdalla. Nimefurahi sana shehe wetu kutembelea hapa. Naomba aje akutembelea kila siku. Manake sisi tuna mengi moyoni tunataka kuongea. Sisi tuna familia, wengine ajira hatuna. Tunadharauliwa manyumbani kwetu, tukija hatuna kitu. Sasa pia vizuri, yani kama hivi mkitembelea. Nasikia raha, alhamdulillah, shehe wetu. Tukupenda sana.
Shukrani, shukrani. Asante. Mwingine? Naam.
Shukran muonanio ustadi wetu kwa kututembelea. Kwanza hakuna mtu aliyotupatia chansi kama hii, kama vijana kujielezea. Na vijana kweli tuna changamoto kibao. Kuna vijana kibao tuna ajira, wengine tuko mitaani. Kila tunachofanya, hata waheshimiwa wale tuliwapigania wakati zile tukienda maandamano, hata kwa sasa hatujui. Lakini wanasubiri 2027 wakija watufuate. Lakini kwa wewe unkuja bila nini, tukushukuru sana. Maana hakuna mwingine alishaye kuja hapa 26, au sio? Na vijana tutakuombea Mungu daily akuzidishie.
Asante sana, shukrani, shukrani. Pate brother.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uko naomba Sheikh Obo tusikize na sisi wanyonge bana, ko tuna mind hapa tupate magunia tupeleke nyumbani na sisi tujidai tuna family Ramadhani hii. Si pia tupate hata kama magunia mchele nini chochote kile Allah atakujalia atakubariki inshallah.
Naam, mwingine? Naam brother.
Assalamu alaikum. Kwa majina naitwa Jamal. Mi kitu ambacho ningependa kuongelea sana ni kuhusu hii ajira hii. Vijana tuko wengi huku nje hatuna ajira. Kando na ajira pia, hawa watu ambao tumpigana nao mpaka akapata hivyo viti sasa tutambui. Wanafikiria matumbo yao na familia zao, na si huku ndo twamenyeka huku. Kitu kidogo mara Kukitokea kitu tuambiwa si vijana, tuambiwa si vijana. Alafu pia bana, kwani hizo ajira ambazo ziko huko za watu wenye pesa ama vipi? Maanake hatuelewi. Maanake ajira zote zikienda, hata kama una makaratasi utakataliwa. Na hao mbona toa hizo ajira? Ajira lazima ifike kwa mkubwa ndio ifike kwe, na huyo mkubwa pia ajira hatufikirii sisi, yuafikiria watu wake wa karibu. Kazi kwa vijana, hii kazi kwa vijana, sio wenyewe tuko hapa sote vijana sisi. Ningependa mjiulize kwa nini mbona sisi tuko kwenye kazi kwa vijana, wako wao mbona wako wao kivipi? Na sote si vijana hapa, lakini kama itakuwa mambo ya kweti, kama nafasi ya kazi iko, lakini kwenye nafasi mpaka eti huyo mtu ambaye ampa hiyo nafasi ya kazi achukua mtu wake wa karibu ndo amweke, ama uende ukifika pale mkaratasi yako yako sawa, lakini utaambiwa hauna kitu kidogo. Si hatuna pesa bwana. Mtaa wetu ndo kama mnavyouona mtaa ulivyochoka. Pia nyesi pia sisi tunchoka na maisha. Wazazi wetu watutegemea. Kuna ndugu zangu ana familia hapa, ana wake, ana watoto. Ajua atampa nini, yuashinda hapa. Kwa hiyo mimi kitu ambacho naomba ni hizi ajira bana zishughulikiwe.
Mashallah. Mwingine? Nafikiri tutakomeka kwa hayo, lakini nataka kuambia ndugu mtazamaji, kiuhakika vijana wazungumza kwa dhati ya roho zao na kwa masikitiko ndani ya nyoyo zao, na kubwa jambo ni kwamba kuna vijana hapa wana familia na kuna vijana wanatarajiwa majumbani mwao, lakini maskini hawana chochote cha kupeleka kwa kuwa hawana ajira. Maskani ya 26 vijana wamesema na wao wapate vigunia wapeleke majumbani mwao. Leo ni siku ya jioni. Je, kwa watazamaji mnaotutizama na mnaofuatilia kipindi kama hichi, yuko mpenda kheri ameamua kushikamana na sisi kwa lengo la kumbadilisha kijana. Ikiwa kweli umegusika na maneno ya vijana wa 26 na vijana wengineo, basi simama kuwatafutia vijana wa 26 vigunia ili na wao kesho au kesho kutwa wapeleke majumbani, na itakuwa sababu ya kuwafanya vijana wawe na imani katika kubadilika. Na Mwenyezi Mungu awabariki nyote, na Mwenyezi Mungu awekee katika mizani hasanati zenu kwa kila la kheri mtakalolifanya. Na kufungua kwetu saumu kwa siku ya leo ni ndugu yetu aliyoko Amerika. Mwenyezi Mungu azidi kumbariki na Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Na lengine jambo la mwisho kabisa, viongozi, mmesikia vijana wako tayari kupawa ajira na wako tayari kufanya kazi. Hilo sitoacha kukariri kwa sababu ni moja kati ya jambo ambalo kwamba limetuleta maskani: ajira kwa vijana, ajira kwa vijana, ajira kwa vijana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kukithirisha sadaka huwapa walio duni nao wakafarijika. Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Afungae kwa imani akitaraji thawabu, humsamehe Manani dhambi kwenye kitabu. Fadhila za Ramadhani nyingi huwezi hisabu, asiache muumini akiwa hana sababu. Swala za sunna yaqini hulipwa kama wajibu, za faradhi tambueni mara mbili hesabu. Ramadhan, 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 tuifunge kwa imani. Shime na tujipindeni kwenye hii Ramadhani, kwa matini Qur'ani tafusiri tusomeni, tusikilize mashehe Twambiayo ya dini, tahajudi, tarawehe, usiku tusimameni, Mola tatusamehe, atuingize peponi, kesho tukasitarehe kwenye yake Rayani.